Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa kero kwenye shida, shida, shida,
Dokta, samahani dokta, nilikuwa naomba unisaidie. Tangu nimefika hapa sioni mtu yoyote anayekuja kunisikiliza.
We dada, usiniharibie kazi. Nimeshakwambia nenda chumba cha mapokezi ukapokelewe pale. Hizi ni kazi za watu, kwanza usinisumbue na kazi na mambo mengi ya kufanya. Kuna wagonjwa wengine nahitajika nikahudumie kama wewe, tofauti na wewe, sawa? Naomba uniache na kazi za watu.
Samahani dokta.
Naomba, ni sina muda wa kukusikiliza, sawa?
Nesi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa
Nesi. Samahani nesi. Nimefika hapo reception lakini sina chochote. Nalia mtoto wangu ndo kama hivi unavyozidi kuiona. Hali yake inazidi kuwa mbaya. Hizo gharama mimi sina, na laiti kama ningekuwa na pesa mwanangu angeshaanza kutibiwa. Mimi napenda uhai wa mwanangu nesi. Sina, ndo maana niko hapa. Huwa ni mwanamke mwenzangu. Mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya. Niko naomba msaada wako. Nesi, sina hiyo pesa, ndo maana unaona niko hapa. Ningekuwa na pesa mwanangu angeshatibiwa. Angalia hali ya mwanangu.
Dokta, kwani matibabu ya mtoto ni bei gani?
Nimeshakuelekeza mara ya kwanza. Nimesema kumuona daktari ni 20,000 na kuandikisha pale mapokezi ni 10,000. Kwa ujumla inakupa 30,000.
Nesi, nakuomba, wewe ni mwanamke mwenzangu. Mwanangu hali inazidi kuwa mbaya.
Sawa, sikiliza. Naomba mchukue mtoto kamfanyie matibabu sasa hivi nalipa mwenyewe.
Asante kakaangu.
Sawa, nakuja.
shida, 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 shida zimekuandama, oh shida.
Sina kwa huyu kaka, mwanangu leo ingekuwaje?
Kila itwapo leo
Umaskini. Kwani ni mimi?
unahisi umekuwa shida, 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 shida
Vipi kakaangu? Mwanangu huko anaendeleaje?
Usijali, kuwa na amani. Yupo anafanyia matibabu. Relax.
Asante sana.
Hata usijali dada.
Kaka anakuomba kumaliza.
Nesi.
Nakuja. Nesi, vipi kuna nini kinachoendelea? Mbona umenivuta huko?
Nimekuvuta huku kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume na una kifua. Huyu mtoto hatuko naye tena.
Dokta, kwa unataka kuniambia kwa mtoto amefariki?
Eh, hatuko naye tena. Pole. Kiukweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu lakini tumeshindwa. Tumehangaika kila namna, tumeshindwa. Pole sana.
Asante. Basi sawa Nesi, wewe endelea na majukumu yako. Basi ngoja mimi niweze kuzungumza naye.
Okay, sawa.
Shida, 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 shida zimekuandama.
Vipi kakaangu? Kaka. Vipi hali ya mwanangu? Nesi anasemaje?
Ana, twende nje tuzungumze.
Eh?
Shida, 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 shida zimekuandama.
Vipi? Nesi anasemaje?
Kwema. Sasa sister, kwanza mimi niseme nitangulize samahani kwa hichi ambacho nahitaji kuzungumza na wewe.
Samani ya nini labda? Na jaribu kuniambia nesi anasemaje labda.
Nimetoka kuzungumza na nesi hapa na yani kiufupi madaktari wamejitahidi sana kwa uwezo wao ili kusudi kuweza kuhakikisha hali ya mwanao inakuwa sawa, lakini kwa bahati mbaya mwanao umemleta kwa muda ambao si sahihi, hivyo
Kwa bahati mbaya kitu gani? Nini?
mwanao amefariki.
What? Mwanangu mimi?
Ndio, hatupo naye tena katika ulimwengu.
Kaka, nimejinyima. Nilikuwa napambana kwa ajili ya kumtafutia mwanangu. Leo ninaambulia nini? Na isitoshe kakaangu, ti mwanangu, ile ndo faraja yangu, ile ndo furaha yangu. Kwa nini? Kwa nini ti? Kwa nini mimi? Nimemkosea nini Mungu? Kwa sababu ya umaskini wangu kaka, kwa sababu ya umaskini wangu mimi. Kama ningekuwa na hela mwanangu angetibiwa. Kama ningekuwa na pesa mwanangu angetibiwa. Nisingempoteza mwanangu Ti kwa sababu ya umaskini wangu mimi. Siamini, siamini kakaangu, siamini mimi. Ti wangu, Ti wangu, Ti mwanangu, mwanangu ameniacha na nani mimi? Ah, mama, we Ti wewe. Ah, Ti.
Mama, shikamoo. Yangu mkono. Dada yangu unapenda kujipodoa wewe. Mbona umependeza wewe?
Hivi unanitafutia nini wewe?
Na yapi tena?
Hii miguu unakula umenunua wewe?
Wewe unaongelea hivi dude au? Nakuuliza unaongelea hizi. Bwana wewe, bwana wewe.
Asheli. Asheli unanitafuta. Asheli unanitafuta.
Huu mmoja ndo unapiga keo niongeze.
Wewe. Ipo siku nitakukanda wewe.
Wewe unaongelea haya una mengine.
Yaani miguu hujanunua alafu unakuja unachukua chukua tu, unajua nimetolea wapi?
Unaongelea haya kuna mengine. Miguu ndio ufanya unaongea wewe inakuwaje ndugu yangu?
Kwani dada yako hajui kama una njaa kununulia miguu yako huko, kwani hajui?
Hey.
Mbona nifanyia hivi Asheli?
Sio nataka kumwongea maana kuhusu.
Wewe unapenda kuongelea sio kuwepo. Hapo unapokaa kwako unalipa kodi. Hapo mnaposema nyinyi mnaojifanya wakina Kobe nyinyi wenye majengo yenu, huyo ndo mlipaji kodi au umesahau?
Mama, unamsikia anachoongea?
Alafu wewe habari za kuchukua chukua vitu vya mwanangu mimi sipendi. Wewe una shida kwenda kununua miguu. Una miguu shilingi ngapi?
Hiyo shilingi ngapi unaongelea mimi? Nishinda mnaji chukua huyo.
Si ukafanya kazi. Wewe si kidume wewe.
Alafu hapo unapenda kumtetea huyo nani leo?
Wewe si kidume. Kwa nini usifanye kazi?
Kidume wa nini? Baba maneno mgongoni.
Wewe si kidume, kwa nini usifanye kazi kupata hii miguu?
Huu wa kwako wa huyu. Maana tupeane zamu kwanza.
Na miguu ya kuku. Ila hela ya kuku ndio kwenda kununua. Wewe kushinda hela kwenda kununua miguu.
Imeweka umenunua shilingi ngapi?
Wewe jishaue.
Nitaka nimalize
Tulipoja.
Alafu mimi habari zako mimi sizipendi.
Nenda gako. Na wewe ajuza.
Umesikia?
Chipu inaongea na wewe kwanza tulia kwanza. Kwa wako ikifika utaongelea.
Ndio nakwambia habari zako mimi hizo sizipendi. Kila ukija lazima mkorofishe mwanangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Yaani mimi hadi najuta kukuleeni.
Umeshachelewa.
Yaani najuta. Bora tena ningewatupa huko.
Ah, we mafungu ya mchicha sisi tunatutupa tu barabarani huko. Dada. Njoo tumalize ndio viutumbo jamani, mbona unaingia ndani? Nimekasirika. Ila wewe mdomo wako ndio uliokufanya nini leo huyu akasirike.
Wewe si ndio sababu ya kuchukua miguu yake ndio maana akakasirika kaondoka.
Sababu kitu gani bwana?
Wewe umekushinda hela kwenda kununua miguu.
Wewe umeipata.
Wewe si mwanamume mzima, kwa nini usiende kununua miguu tafute?
Mwana mzima amebeba magorofa mgongoni.
Ungeenda kutafuta hela ungenunua miguu.
Nendaga wewe ulizitafuta.
Wewe kwa hapo si mwanamume wewe. Kwa nini usinunue miguu, usitafute hela kwenda kununua miguu?
Ndio nilichokiona kwa ushungi ile kama za togwa.
Hebu toka hapa mbele yangu mwezi Uondoka kwa ulipotoka.
Nendaga nitoke mbele yako niende wapi? Ha. Yaani hapa ndo nimefika ndugu yangu.
Umefika hapa, utaondoka mchana kweupe hapa.
Ah. Mimi nitaondoka mimi wewe?
Utaondoka wewe. Acha tuone.
Kalaga bao.
Hebu inuka kwanza uondoke hapo, usiteke kichwa chako sana.
Niende wapi kati hapa ndo kwetu au?
Baba. Ah, pole, vipi hospitali?
Nimeenda. Sukari iko sawa sasa hivi. Bado pressure tu kidogo. Cha msingi wameniambia tu niendelee kula dawa. Basi sawa. Hivi Neli alirudi?
Ah, Faza. Vipi?
Safi. Vipi? Inaonekana huko sawa huko kwenu huko toka kule.
Baba. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika salama kutoka nilipoweza kutoka. Unajua wakati nimekupeleka asubuhi pale hospitali, wakati madaktari wanaendelea na huduma zako ndio kupatia matibabu, nilikuwa nje pale ya wodi nimesimama. Kuna mwanamke alikuja pale vile na mtoto. Mtoto wake anaumwa sana. Kwa hiyo alihitaji kupatiwa matibabu. Sasa yule mwanamke hakuwa na pesa. Pesa alikuwa nayo kidogo na gharama zilikuwa zinahitajika ili mtoto aweze kutibiwa zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilimuona na hali ya mtoto pia ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ikabidi niweze kuingia gharama na niweze kumlipia matibabu yule mtoto. Sasa baada ya kuweza kumaliza gharama zote za malipo, madaktari waliweza kumchukua. Lakini kabla hawajaweza kuanza matibabu, mtoto yule aliweza kupoteza maisha pale pale. Mtoto aliweza kufariki. Unajua baba, siku zote katika maisha
Ndio.
inabidi tufanye kazi sana. Hakuna kitu kibaya kama umaskini katika hii dunia. Hakuna kitu kibaya kama umaskini baba. Mimi nafikiri kama mwanamke yule kama angekuwa na pesa, yule mtoto angeweza kupata matibabu kwa haraka zaidi na akaweza kupata nafuu. Asingeweza kumpoteza yule mtoto. Lakini kutokuwa na pesa, madaktari wakawa wanamzungusha zungusha tu. Walichokuwa wanahitaji ni pesa. Ndio hivyo mtoto hali imekuwa mbaya, ndio hivyo amefariki. Sasa na yule mtoto baada ya kuweza kufariki, mimi sikuweza kumtelekeza yule mama, yule mwanamke. Kwa hiyo ikabidi niweze kuvalia njuga ile swala lake. Ndio maana niliamua kuchukua jukumu la kuweza kumpigia Robi ili aweze kuja kukuchukua. Na mimi ndo nikaamua kuondoka yule mwanamke mpaka nyumbani kwao.
Kwa hiyo utakuniambia kwamba ulienda hadi nyumbani kwa yule msichana? Ulienda naye?
Ndio, nimefika mpaka nyumbani kwa huyo binti. Kiukweli hata nyumbani kwa yule mwanamke anaonekana anaishi maisha magumu sana. Huko alipo maisha yake ni magumu sana sana. Lakini yote ni kutokana na umaskini tu.
Na mpango wao wa mazishi ukoje sasa?
Nadhani kesho taratibu za mazishi zote ziweze kufanyika. Kwa hiyo mimi ningependa ndugu zangu tukiongozana kwa pamoja ili kusudi tuweze kwenda kumpumzisha huyo mtoto na kuweza kwenda kumpatia faraja yule mwanamke.
Hata nilitaka nikwambie kwa hivyo inabidi kesho kama kuna uwezekano Mungu akitujalia tukaamka salama, twende tukazike.
Yeah, well, ni kweli mzee wangu. Ila mimi nafikiri kwa kesho, mzee, nilikueleza kuna wawekezaji wanakuja ofisini, nina meeting nao.
Ndio.
Toka wiki iliyopita ile tulishindwa kufanya meeting.
Ndio.
Ila kesho niliwaahidi saa 2 mimi nitakuwa niko free, ratiba zote ni wao kwanza. So mimi nafikiri nyie nendeni mtaniwakilisha jamani. Sawa. Nikimaliza meeting mapema mimi nitajumuika msibani. Hata kama nikikuta mmezika, basi nitatoa hata pole pale. Haina shida.
Okay, anyway, hakuna tatizo. Mimi nafikiri mimi na baba tutaenda, au sio?
Yeah, haina shida.
Ah, bwana limenigusa sana mimi pia hili swala hili. Kwa hiyo inabidi kabisa kesho twende, maana hizi ni changamoto za maisha, hazimpata mtu mmoja kwa kweli.
Baba, naomba nipumzike kidogo, nipate maji kidogo nipumzike, maana nimechoka mwili, akili na kila kitu.
Ndio. Basi sawa. Wewe nenda kapumzike.
Nipo ndani jamani. Aya.
Mhm. Come on. I'm your boss, okay? Yes. Yes, nakukumbusha usijisahau.
Wewe ni bosi wangu tukiwa kazini, lakini nikiwa nyumbani wewe ni mpenzi wangu. Masuala ya bosi huko ofisini.
Unakuwa pressure sana. Okay, fine, fine. Okay, niite unavyotaka. Okay. Oh, unakumbuka ile ombi langu, eh?
Sio kwamba mimi sikufikirii, but sina mtu wa kumwacha hapa home, niko mwenyewe. Lakini nikipata time lazima tutalifurahia penzi letu, na ninaamini utakuwa siku special sana kwetu.
Sure, nitaenjoy. Okay, sawa. Poa. Good night.
Same to you my heart.
Ah, mtoto. Yeah, akajaa tu.
Baby, baby. Baby, kwa mama yako huko? Sio hapa. Mimi nachoangalia ni pesa tu, hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Wife. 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 Ina maana muda wote nakuita unisikii.
Useme ni dharau au kiburi.
Ah. Ushaanza. Yaani siwezi kukaa na amani humu ndani.
Roti, mimi nimekaa chumbani peke yangu. Na ukiangalia huu muda ni usiku wa manane. Umekaa sebuleni unachezea simu.
Kwani humo ndani nimetoka na mashuka au nimetoka na kitanda?
Sawa. Mimi nimegundua kitu. Toka umepata kazi umebadilika sana. Kila siku umekuwa ni mtu wa drama kila siku. Kwa hiyo hiyo kazi ndio imekupa kiburi cha kushindwa kuelewa kwamba mimi ni mwanaume.
Nimekuwa blue siku hizi. Nimebadilika nini? Tena ishi hapo hapo we mwanaume. Umenielewa? Usianze kunivuruga. Nikutafutie pesa nikulishe bado unataka kunivuruga. Sitaki univuruge. Tena wewe ndio unatakiwa uwe chini yangu kwa sababu mimi ndio ninayetafuta pesa na kulisha na kuweka mjini. Kwa hiyo naomba unyamaze kabisa. Yaani usitake ukatafuta huko ya Kigoma amelala. Naomba unyamaze.
Ila kumbuka kuna muda na mimi inabidi nisimamie misingi ya nyumba. Nisimamie misingi yangu ya ndani kama mwanaume. Inakuwaje wewe ndio unataka kumiliki mamlaka ya humu ndani kama nani? Kama mimi nimekulipia mahali kukutoa nyumbani mpaka hapa, wewe ni nani umiliki nyumba?
Nikwambie kitu. Ungetaka hayo mambo yote humu ndani mwanamke mimi nisingefanya kazi. Yaani wewe ndio ungekuna ng'oa mguu wako huo kwenda kazini. Lakini sasa kitu kinachotokea, mimi ndio nakufanyia kila hitaji la humu ndani. Afu unaniletea mauzauza. Nimekaa nimerelax unakuja kunibuguzi. Kwa nini?
Rotina, mimi nahisi kuna sehemu nakosea, au mimi kuna sehemu nakosea, au ujinga wangu, upumbavu wangu mimi ni kunyenyekea kwako, kukubali kila matokeo unayonifanyia. Ndio maana kila siku unaniletea dharau. Rotina, kuna muda na mimi najiona aibu. Natamani niwe kama mwanaume, niwe kama wanaume wengine ambao wanafurahia ndoa zao. Ila mimi kila siku ni wakulia, kila siku ni wakupiga kelele. Umeona haitoshi sasa hivi mimi naosha vyombo. Nafanya kila kazi na Rotina, basi nihurumie hata kidogo.
Kama nataka humu ndani uonekane wewe ni mwanaume, kuna option hizi mbili. Kama nataka usimame kama mwanaume humu ndani, inabidi majukumu yako wewe yote uyabebe. Kimfano, kuvaa, kupendeza, bili za umeme, kulipa kodi, kila hitaji la humu ndani ulifanye wewe, ili mimi niwe nakufanyia mambo yote ya nyumbani. Maana kila ninavyojitahidi kukutunza wewe, unaona ni shida, unaona kama nafaidi sana. Chagua hata kama nini. Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi nimetoka kubandika tips zangu, ulitegemea nikufulia yale manguo na mavyombo na yale manguo machafu kwamba mimi ndio nikufulie, nichafue mikono yangu? Baba, tusitake kupigizana kelele jioni hii. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimekisahau, mimi sitaki kurudi kwenye yale maisha niliyoyatoka. Kwa hiyo inatakiwa ulitambue hilo. Nahisi umenielewa eh? Sitaki kabisa. Nahisi unanielewa. Kazi kuniharibia mudi tu.
Sitaki kujua na sitaki kuamini kwamba Rotina umebadilika kiasi hiki. Ina maana unanikosea heshima kwa sababu umepata kazi, unaingiza pesa. Bado huu ni usiku, kuna asubuhi Rotina. Sitaki nifosi magharibi kuwa mashariki.
Nataka uniweke kope inchi 12 leo. Yaani sitaki kupitwa kabisa.
Lakini ile nyumbani kwenu sikuna msiba. Alafu si mtoto dadako na leo mazishi. Yaani ni manjonjo yote hayo.
He, huo msiba kwa mamangu mzazi? Samani. Samani kabisa, mamangu mzazi yuko hai. Huyo ameshakufa atafufuka tena? Arudi. Mwache tu aende huko akafe.
Lakini sawa, ngoja tuendelee. Kumbuka yeye ni mwanamke lakini. Alafu hii ni dunia. Huwezi jua naye mwisho wako.
Samani. Kama mtoto wangu mimi nanusu nini? Tena ukimaliza hapa nataka nifanye makeup, yani makeup ya bi harusi. Tena usichokijua leo, siku ya msiba. Hey, kuna kuwaga na masposa shosti. Ni podo haraka haraka mimi niondoke zangu.
Haya sawa. Tuendelee.
Sawa Michael. Okay. Sawa. Kuhusu ile
Bas.
Najua wanakutaka wengi, wao naelewa, tupo kwenye vita ya ushindi. Baby, najua ujapo sina shilingi.
Boss, kuna assignment hapa inabidi usaini.
Yes, hold on Michael, nitakurudia. Okay, let me see. Okay.
Hapo.
Yeah. Sorry. Michael? Okay. Oh bro, no problem bro. Tuko pamoja.
Huo ni mradi wa wale watu ambao walikuja usaini nani yao ili waweze kuondoka nao.
Yes, Michael. Hamna shida. Yeah, hapo tutakuwa na Nelly, tutakuwa naye siku hiyo kwenye kikao. Yeah. Nilimwambia dogo hivi vikao wewe kila siku unakuwa uko busy, tutakuwa wote. Okay? Yeah. Sawa sawa Michael. Okay. Yeah, that's fine. All right bro. Haya, asante sana. Kuna lingine?
Hamna tatizo. Sasa naona uko busy tu na mambo yako. Huna muda hata wa kunitazama mimi.
Bibi, sishakwambia lakini hapa ni kazini. Alafu nakwambia kuwa makini. Masuala ya kazi na mimi na hebu jicontrol sana. Okay, unataka nini sasa? Okay, mtoto utaniua. Okay.
Natamani nipone, japo nipone, maana moyo umejawa majeraha, unanifanya nisonone, sina umuhimu nijione. Rudi.
Sawa. Maliza kazi zako. Dakika 15 tuende lunch. Lakini kamalizia dakika 15 zifunge net. Unajua mzee anafuatilia kwenye CCTV. Kwa nenda kamilishe kwanza kazi yako alafu tuende lunch, sawa? Okay? I love you.
Okay, bye.
Jamani, asanteni sana kwa msiba huu. Wana msiba wanatoa shukurani. Mimi ni mwenyekiti, natoa shukurani kwa niaba ya wafiwa. Msiba Tumezika, nashukuru, na baadhi ya michango tumekabidhi kwa wafiwa. Kwa hiyo mimi natoa shukurani, nashukuru sana kwa kushiriki msiba huu. Naombeni niwakabidhi majukumu mengine, mimi niendelee na majukumu ya kiserikali.
Tayari mzigo umeshashuka tayari uko bandari. Sawa, sasa fanya kitu kimoja. Mimi tayari nishatuma dokumenti zote, zipo tayari zimeshasainiwa. Cha kufanya ni wewe kuwasha gari na kwenda bandarini, kapakie mizigo yote iweze kuingia kiwandani. Bye. Hakikisha unafuata sasa hivi haraka iwezekanavyo. Sawa, Moze tayari nimeshazungumza naye. Kwa hiyo mimi nadhani baada ya nusu saa na mimi pia nitakao tayari nimeshaingia ofisini. Nitakuja kuziandika mwenyewe hizo nukuu. Ah, hizo ziache kama zilivyo, ziache kama zilivyo hizo. Aya. Okay, basi sawa, nitakurudia baada ya muda. Naam, karibu.
Asante. Samahani kwa kuweza kukatisha maongezi yako.
Amna, usijali, kuwa na amani.
Sawa. Dhumuni lililonileta hapa, nilikuwa nimekuja kutanguliza shukrani zangu kwako kutokana na jinsi ulivyoweza kunisaidia tangia hospitali, japokuwa hatukuweza kufanikisha kuokoa maisha ya mwanangu, lakini kiukweli nakushukuru sana na sina cha kuweza kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndo atakaye kulipa.
Dada yangu, mimi sioni sababu ya kuweza kunishukuru mimi. Kwanza, kutokana na wakati uliokuwa nao kwa sasa hivi, ni nyakati za kuweza kupewa pole tu. Lakini niliamua tu kutenda kwa nafasi yangu kwa sababu ulikuwa unahitaji msaada. Kwa hiyo usijali, kuwa na amani kabisa.
Na pia sikuweza kutegemea kama ningekuona leo hapa nyumbani. Nakushukuru sana kwa kweli.
Niliamua tu kutenda kwa nafasi yangu kwa sababu ulikuwa unahitaji msaada.
Sawa, asante, lakini karibu pia.
Madam, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa na machache nilitaka kukuuliza kama utojali.
Usijali, unaweza kuzungumza.
Kuna jambo nilihitaji kulijua kuhusu mwanao. Je, kabla umauti kuweza kumfika, alikuwa na ugonjwa au tatizo ambalo alikuwa linamsumbua?
Kulikoni mwenzetu? Masu amekushuka hivyo, unaumwa?
Hapana Lei, mdogo wangu, unaona huu mguu wangu, nimetoka huko natafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya mtoto, lakini nimekosa pesa na nimezunguka sana. Kama unavyojua hali ya T, usiku ananisumbua, analia sana, chakula hali, na hata akila chochote anatapika. Naona hali inazidi kuwa mbaya. Kwa nilikuwa naomba unisaidie kwa chochote, na hata kama basi nitafeli, nipate tu walau hata pesa ya kwenda pharmacy ili niweze kumpatia dawa. Na kuomba mdogo wangu unisaidie hata 20,000 tu.
Hapo sasa kwenye kukopesha na hela. Tena ni ndugu. Bwatange kwa mtu binafsi au mtu wa hiari wako pembeni. Nyie ndugu nyinyi. Hela. Hey, mimi ndugu yangu hela ninayo. Hela nayo. Na mimi hela yangu sikopesha 20,000. Hela yangu nakopesha laki na inarudi kwa riba 200,000.
Masharti gani hayo? Akati unajua kabisa T ni sawa na mwanao.
We, jishikilie wewe. Tajishikilia haswa. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Sina mtu anaitwa T mimi. Huyo ni mwana wewe. Upo?
Hebu tuache na masiara basi. Mwanangu anaumwa kweli na unajua.
Tena hivi unataka hela utaki?
Ndio pesa mi nataka, lakini ukiniambia kunikopesha sijui 100,000, 200,000. Jaribu basi hata kuweka yote pembeni, angalia tu kwamba ule undugu na hali ya mtoto huyu ni malaika hajui chochote.
Okay. Saizi saa 3. Saa 2 kamili ya usiku. 200,000 yangu naitaka. Unataka utaki?
Lei, na biashara yangu yenyewe unaifahamu. Kweli mamangu saa 2 nitakuwa nimepata hiyo pesa?
We, unaweza nikupe, kama uwezi hela yangu mimi nina mishe nyingi tu za kufanyia. Naweza hata kwenda kanunua nguo. Kwa hiyo uchaguzi ni wako. Upo?
Mimi nakuomba tu kama mdogo wangu.
Mimi sina msaada mwingine zaidi ya huo. Kama utaki tajua mwenyewe.
Lei.
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa kero kwenye
Yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha. Aya Yatapita pita, nami naamini kupitia Baba.
Mama.
Mama, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Samahani mamangu. Naweza kupata dawa ya malaria ya mtoto mdogo?
Ana umri gani?
Huyo hapa. Ana miaka 2.
Uzito wake?
Mara mwisho hospitali wakati nimempeleka kliniki alitoka na kilo 13.
Na cheti cha daktari cha kuambia hiyo dawa malaria unacho?
Hapana mamangu, kikweli hata hospitalini sijaweza kwenda kwa sababu bado sijapata pesa.
Pole.
Asante.
Sasa siwezi kukupa dawa pasipokuwa na cheti ambacho kinaonyesha kama umepima malaria au haujapima. Sasa kinachotakiwa hapo, labda nikusaidie dawa ya maumivu ili wakati huu unapojiandaa kwenda kumpima mtoto wa malaria au typhoid au UTI. Lakini katika hali hii aliyokuwa nayo mtoto alivyochemka hivi, hutakiwi kuendelea kuzunguka na hili tenga la matunda yako, kwa sababu ukiendelea kutembea mtoto anazidi kudhoofika. Fikiri laiti watoto nyinyi mliokuwa mngekuwa wazazi wenu wanafanya kazi pasipo kuangalia kama hivi ulivyomwacha mtoto toka asubuhi unazunguka hivi, mngekuwa mmelelewa katika mazingira hayo, mngekuwa na afya hiyo eh?
Hapana mamangu,
Kwa nini?
hapo penyewe nilikuwa nahangaika kutafuta dawa, hiyo pesa ya kununua dawa, na biashara yenyewe ndo kama hivyo unavyoona, biashara ngumu kwa upande wangu.
Sasa nakushauri uache hii kazi yako kwanza kwa muda, mkimbize mtoto hospitali kwa haraka akapate vipimo vya awali, ndipo ambapo utaweza kuendelea na hii kazi, la sivyo hii kazi utaikosa na huyo mtoto ataendelea kuzidiwa.
Sawa mamangu.
Haya, uwahi ukapate hivyo vipimo.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, Mungu akutangulie uwahi. Nitakupa tu dawa ya maumivu kwa ajili ya mtoto, uende ukampime mapema. Mpe dawa kwenye 10 mils, hakikisha unampa hii dawa kabla hujaendelea na mambo mengine, alafu ndipo uendelee. Mpe kwenye 10, ujazo wa mils 10, alafu utaendelea na kumpeleka hospitali. Usiache kumpa hii dawa, itashusha hiyo homa jinsi alivyochemka hivyo wakati anaendelea kupata vipimo vya awali.
Sawa mamangu.
Haya,
Asante mamangu, nashukuru.
karibu.
Asante.
Pole sana dadangu, ila mimi nikutie moyo tu, kwa sababu changamoto hazikuumbwa kwa mnyama au kwa kiumbe kingine chochote kile zaidi ya binadamu. Kwa hiyo ni masuala ya kidunia tu, kwa hiyo usijali, kuwa na amani.
Sawa, asante.
Mimi nafikiri huu sio wakati sahihi wa mimi kuweza kuzungumza na wewe sana, ila maadamu namba zako ninazo, nitakutafuta basi kwa wakati mwingine tuweze kuzungumza kwa kirefu.
Dada mkavu wewe. Shemeji, shikamoo.
Marahaba.
Poa, mzima, karibu. Wewe hata kuja kunitambulisha kama shemeji yangu kweli? Mimi ndugu yako wewe. Ile tunaokaa ndani mibonzo kwa tu nimesikia mpingo. Unamtuliza nini?
Asheli.
Nini?
Samahani, mdogo wangu huyu. Asheli, naomba uende, nitakuja tuzungumze.
Kwa kule kuzuri. Wewe mbona umetoka kule? Kwanza hapa sielewi. Subiri, mimi sielewi kule ndani hapa. Naona ovyo. Ndugu yangu wepo ili eh. Unataka kwenye mavideo unajua hizi. Mambo mengine hata ngozi zinashuka vinyoleo vinasema oh, umezubasuba nini lakini wewe unaiona uione. Sisi za naniliu hizi hapo. We nini?
Samahani.
Karibu shemeji yangu.
Bila samahani.
Huyu ni mdogo wangu, naomba umzoee tu, ni utoto unamsumbua.
Na nini? Wako kufundisha kunistambulisha shule. Ah. Haya jamani. Basi ndio mimi nishakwambia mimi njaa inaniuma, mbona tunafanyaje? Shemeji una chochote kitu hapo? Ah, tasi. Hey, naongea na peni kizibo kaa pembeni, sitaki ndugu yangu. Niache kama nilivyo.
Basi sawa, usijali, na pesa nitampatia.
Watu kama wanahitajika duniani, wewe vipi? Wewe unaona kule au? Du. Asante ndugu yangu, lakini leo hata machozi huko ndani yatatoka. Huko msiba leo. Polele lele. Hebu mie.
Samani, yule ni mdogo wangu, kama nilivyoweza kukwambia, utoto unamsumbua.
Usijali, anaonekana ni mcheshi sana. Okay, anyway. Hello. Haya, okay. Basi sawa sasa. Samahani, kuna ndugu yangu ambaye nimemtumia location, kwa hiyo anatakiwa kuweza kufika hapa na yupo njiani amekaribia. Kwa hiyo nilihitaji kwenda kumpokea. Sasa mimi ningeomba ungeenda kupumzika, halafu for next time mimi nadhani tutakuwa pamoja, nitakupigia simu, nitapata wasaa kuzungumza kwa kirefu zaidi.
Sawa,
Haya, sawa, kapumzike.
asante.
Haya.
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa kero kwenye hii shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa kero kwenye hii.
Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami